Kile kisa cha mmoja katika wanachuoni mcha Mungu Ibrahimul Adham, wote mnakijua kwa kukisikia kwangu au kwa kukiona katika vitabu na kusikia katika vinywa vya mashehe wengine. Si vibaya nikakumbusha hapa na ikawa ndio namaliza hii hotuba yangu. Ikhlas. Ibrahimul Adham rahimahullah alisafiri siku moja kwenda pahala ambapo hajawahi kwenda, lakini alisikia kheri za huko, naye akapenda kufanya ziara. Na unatakiwa wewe uzunguke duniani, sio umeng'ang'ania tu umezaliwa Dar es Salaam unakufia Dar es Salaam, hutoki. Tembea, fika japo Kondoa. Kwetu Kisiju njoo ututembelee Kisiju, uone watu wa Kisiju. Imam Shafi anasema fasafir fa inna fil asfari khamsu fawaid, penda kusafiri wewe. Ndani ya safari kuna faida tano. Tafarruju hammin, stress zinaondoka. Waktisabu maisha, na utapata maisha kwa safari. Wa ilmun, na utapata elimu. Wa adab, na utaenda kuona culture za watu chungu mzima huko. Wa suhbatu majid, na cha tano utapata marafiki. Safiri safiri. Ukiamka hama siku moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitarudi kule kwa Ibrahim al-Adham, nitarudi. Alipitishwa mtu siku moja anakwenda kuzikwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kulisimamia jeneza na likawa limepita linakwenda kuzikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani yule anaenda kuzikwa leo? Akaambiwa ni kijana fulani alokuwa akikaa mtaa fulani. Kwa umri wa yule kijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laitahu mata ghaiban, kwa umri ule nimetamania angekufa ughaibuni. Kijana yule umri ule utakiwe afya hapa, natoka ufe huko, utoke, toka kidogo. Na angalia waliotoka wakaja hapa wamekushinda maisha, na wewe ukitoka ukaenda sehemu nyingine utawashinda wao. Imam Shafi anasema inni ara anna sukuta alma'i yufsiduhu, mimi naona maji yakituama yahuharibika, maji huoza yakikaa pale pale. Toka nenda Mtwara, nenda Songea, kama uwezi kwenda Maulaya huko, nenda huko Sumbawanga kunakotisha, nenda. Turudi kwa Ibrahimul Adham. Ibrahimul Adham katika kufata hayo akaamua asafiri, lakini huko anapokwenda anapajua kwa kupasikia, hajapaona. Bahati nzuri njiani akakutana na mtu ambaye naye anakwenda huko, lakini naye ni kama Ibrahimul Adham rahimahullah, naye hapajui. Unakwenda wapi? Tunakwenda pahala fulani. Ah, twende. Masafa waliokadiria sio yale ya uhakika na uasilia. Wao walikadiria ni sehemu karibu, kumbe ni mbali kidogo. Na kama unavyojua usafiri wa zamani sio wa sasa, wa mabasi, wa madege, wa mameli, ni ngamia miguu, ngamia miguu. Na bahati mbaya zaidi huyu mwenzio Ibrahimul Adham hakuwa dini moja na yeye. Ibrahimul Adham Muislamu, huyu dini nyingine. Nataka kuzungumzia ikhlas inavyosaidia. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salat. Basi wamekwenda, siku imekwisha, wamefika pahala njaa zinawauma, wakatoa chakula chao wakala, wakaamka siku ya pili wakatoa chakula, kimekwisha, safari bado inakwenda. Ukafika wakati mwingine wa lunch time, lazima wale alghadha, chakula hawana. Ibrahim al-Adham akaambiwa na yule mwingine wa dini nyingine, akaambiwa una wasiwasi gani bwana? Wewe mtu wa dini na mimi ni kiongozi wa dini huko kwetu, si tumuombe Mungu kwa dini zetu tupate chakula? Ibrahim al-Adham akaambia anza wewe, anza wewe kuomba. Yule bwana akaanza yeye kuomba, akageukia, alipogeukia mara chakula kimekuja, wakapata chakula, lakini hakikuwa na kitoweo. Ilikuja mikate mikate, mboga mboga, nafaka. Akamwambia tule Ibrahim, una wasiwasi gani? Mimi nikwambia mtu wa dini. Wakala. Ibrahim akasema hii kiboko, huyu ana dini au mazinga ombwe, lakini ndio kala. Wakatembea, ukafika wakati mwingine wa chakula, zamu ya Ibrahim al-Adham kuomba. Akasema mzee, omba. Mimi nimeomba pale tukapata, sasa hivi zamu yako wewe. Sikiliza maneno ya Ibrahim al-Adham, anasema maneno ya ikhlas. Kageuka, akachukua udhu wake, akaelekea kibla, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Mwenyezi Mungu wewe ndio muumba wangu, la ilaha illa anta, hapana mola mwingine ila wewe. Hata huyu jamaa yangu najua kaongopa, hana Mungu. La ilaha illa anta khalaqtani, ndiye ulioniumba, wahadaitani ila alislami, na wewe ndio ulioniongoza katika dini hii ya Uislamu. Ya Rabbi ad'uka fala tufdhihni, na kuomba usinifedhei hapa kwa huyu mtwana aliyoomba, najua sijui kama kwa mazinga ombwe au vipi. Fala tufdhihni, usinifedhehi. Wala tufdhih dinaka ya Rabb, na usifedhehi dini yako. Kisipokuja chakula hapa, huyu ataona mimi sina dini. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta innaka ilahun wahidun as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akamaliza na suratul Ikhlas. Kugeuka kimekuja chakula kiliko kile.
Kile kilikuja hakina kitoweo, hiki kina aina ya vitoweo, ndege, nyama, samaki. Anambia mzee, piga tule, unanichukulia poa, tule. Wakala, wakaondoka. Haukuchukua muda, wamefika wanapokwenda, wanaagana. Yule bwana anaondoka, Ibrahimu akamshika, bwana sikiliza, mimi nataka nikuulize kitu. Kwa itikadi yangu mimi na wewe dini zetu tofauti, lakini ninavyojua mimi kwa kitabu changu cha Qur'ani kinasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yoyote atakayekuja na mipango ambayo sio ya Kiislamu, dunia kwanza itamkataa na akhira yeye atakuwa ni katika wenye hasara. Wewe uliomba dua gani pale? Akaambia una wasiwasi gani Ibrahimu? Mimi sikuomba chochote, mimi mwenyewe najua zuga. Nilivyoelekea kibla nilimwambia Mungu, bwana mimi sina lolote, sijui chochote, lakini nakuomba, umeona huyu mtu uliokuwa naye, huyu mtu wa Mungu kweli, utamuua. Lete chakula ale huyu. Mimi nilikuombea wewe, mimi sina kitu, nilikutumia wewe. Akaambia kama ni hivyo sawa, tuendelee. Ndugu yangu Muislamu, wewe unatumiwa, basi akukumbuka sasa hivi kujitumia, kujisaidia. Watu wanafanya mambo yao kwa kusema yuko wewe. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu manfaa, muumini ni manfaa, anatumika. Watu wanaendesha mambo yako kwa wewe. Zinduka, kuwa na awareness, jitambue, kaa katika nafsi yako. Kul amantu billahi thumma istaqim. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, unakwenda ugenini, akhlis dinaka lillah, nenda kamtakashie Mungu dini yako, kuwa Muislamu safi, yakfika al-amalu al-qalil. Ukifanya kitu kidogo tu kitakuwa kikubwa.